Watu wengi wanaishi sasa wakati huu, watu tunaishi kwa maneno yaliyotamkwa nyuma. Maneno yaliyotamkwa nyuma ndiyo ambayo wengi tunaishi kwayo. Unakuta unapitia mambo magumu, unajiuliza haya mambo ni kwa sababu gani? Ni kwa nini napitia haya? Na huna jibu, kwa sababu kuna maneno yalitamkwa huko nyuma. Kwa hiyo leo haijalishi yalitamkwa zamani, yalitamkwa jana, yalitamkwa juzi, yametamkwa usiku. Leo usiku wa leo wametamka kwenye nyumba zao, wametamka njia panda, wametamka kwa waganga, wametamka kwa mahali popote. Ninakwambia leo lazima kwa damu ya Yesu yatakwenda kufutika juu ya maisha yetu, juu ya watoto wetu, juu ya kazi zetu, juu ya afya zetu, juu ya kila tunachofanya, juu ya elimu, juu ya huduma, juu ya chochote tunachofanya, lazima yatafutika.
Yes. Ndio. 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 Amina. Yes. Kabisa. Amina.
Mithali 14 mstari wa 13, 23.
Katika kila kazi mna faida,
Katika kila kazi kuna faida,
bali maneno ya midomo huleta hasara tu.
bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Amina. Asante mtumishi. Biblia inasema katika kila kazi, kila kazi kuna faida, lakini maneno ya midomo yanaleta hasara. Kwa sababu gani? Jinsi unavyotamka, jinsi unavyokiri. Watoto wakizaliwa wako salama, wako wazuri, hawana kitu moyoni, ni wasafi, ni wakamilifu, hawana hasara, hawana shida, si wakorofi, si watukutu. Lakini kitu kinachosababisha wanakuwa wakorofi ni kimoja. Unakuta mtoto anatenda jambo hajui, hana ufahamu, anafanya kila kitu, hajui anafanya nini. Anahitaji kuelekezwa na mzazi, anahitaji kuelekezwa na baba na mama kwamba hichi sio kizuri, acha, hichi sio kizuri, acha. Lakini pale atakaposhika kitu utasikia mzazi anamgombeza, alafu tena anamtukana saa ingine. Unaambia toka, wewe ni mkorofi sana, toka, wewe ni mkorofi, toka, acha, mbona usikii, toka, una kiburi. Sasa pale ndipo roho inapoanza kutenda kazi, inadaka yale maneno ambayo yametoka kwenye kinywa cha mzazi. Mwingine anamuita mtoto, wewe ni mjinga sana, toka mjinga, usikii, bila kujua madhara. Nimejaribu kufuatilia ndugu zetu wazungu. Wazungu hawana hicho kitu, labda kama wapo ni wachache. Mtoto akiwa mdogo, kama anashika kitu, anafanya kitu, wanaangalia kama kitamuumiza. Kama kitamuumiza, wanamtia moyo. Hata kama anapanda hapa, wanamtia moyo, come on, come on, apande, yani aendelee kupanda. Anajifunza ujasiri na nguvu. Lakini sisi mtoto akipanda hapa, teremka hapo, toka, tunaanza kumkemea. Akirudia tena tunaanza kumuita una kiburi. Mtoto akijaribu kufanya kitu fulani, tunaongea wazazi maneno magumu. Sasa hatujui kwamba haya maneno tunayoongea yatamfunga wakati wake ukifika. Ndio maana unakuta wazungu watoto wao wengi wanaendelea, wanakuwa mainjinia, madokta, kwa sababu kila anachojaribu lazima atiwe moyo kwa hicho. Kama ni kibaya ataelezwa hichi ni kibaya, acha. Lakini sisi hatumwambii hichi ni kibaya, acha, bali tunamkemea na kuongea maneno magumu kwa hasira. Roho ameshika ile roho mbaya nilivyosema, iko kimya na subiri utamke. Na pale mzazi unapotamka neno baya kutoka katika kinywa chako kwa ajili ya mtoto wako, utambue ya kwamba ndipo umempa shetani mamlaka, umempa kibali cha kutenda yale aliyotenda juu ya mtoto wako. Kwa hiyo mtoto wako anapopata shida, si mtu wa kulaumiwa, ni mzazi wa kulaumiwa, kwa sababu umempa mwenyewe kibali kwamba huyu mtoto ni mjinga. Shetani anajua kama ni mjinga, sasa anaunda roho ya ujinga anamwekea juu yake. Lakini haijalishi, leo kwa neema ya Mungu Tunayo damu ya Yesu. Haijalishi ilitamkwa lini, haijalishi ilitamkwa na wazee, haijalishi ilitamkwa na mababu, haijalishi ilitamkwa na wazazi. Nakwambia leo, kwa kuwa uko hapa, neema ya Mungu ipo ya kufuta. Damu ya Yesu Kristo ipo hai, ipo hai, haijaharibika.
Yes.
Itakwenda kufuta juu ya watoto wako.
Ndio. Amina.
Kama ulitamka kwa hasira, kama unatamka ujua au hujui, lakini leo damu ya Yesu itakwenda kufuta.
Yes. Yes. Ndio.
Tutakapokwenda kufuta, itafuta yote. Kama ni wazazi wamekutamkia, leo nakwambia damu ya Yesu ipo, itakwenda kufuta maneno yote na maisha yako yataanza upya na utasonga mbele kwa ushindi.
Amina. Yes. Amina, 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 amina.
Pigia Yesu makofi.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii, na Mungu akubariki.